Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa namna ambavyo timu yetu leo imeanza taratibu kuanza kupata proper build up. First half haikuwa nzuri kwa sababu mwalimu alijaza viungo, na ilipokuja second half mwalimu akaona kuna ubunifu unakosekana, pasi kutoka katikati kwenda mbele ili ziweze kupata matokeo ya kupata magoli zilikuwa zinakosekana. Kwa hiyo hilo pia mwalimu amelichungulia. Second half imekuwa nzuri, timu inaanza kucheza. Ni kawaida kwa timu yoyote ambayo mwalimu ni mpya kuweza kuona matunda madogo madogo yanaanza kujitokeza na upatano wa kitimu unakuwa unachukua muda kidogo. Kwa hiyo tuwashukuru pia wadhamini wetu Brand Chapa GSM, SportPesa main club sponsor pamoja na Taifa Gas na wadhamini wengine, na niwashukuruni ninyi vyombo vya habari kwa namna ambavyo mmeweza kufanya hili jambo. Lakini pia niwape kongole Coast kwa hii Coast hii kwa kuweza kulalalala kipindi cha kwanza, wamepunguza idadi ya magoli, imekuwa kwao ni hafifu kabisa. Kwa hiyo tunashukuru wanachama, mashabiki na wapenzi kwa kujitokeza. Mchezo wa leo ulikuwa mzuri second half, lakini naamini kabisa haya mapungufu madogo madogo, hekima ndogo ndogo za namna timu icheze, mwalimu atayafanyia kazi zaidi kuelekea tarehe 18 ya machozi, jasho na furaha, uwanja wa Mkapa papa hapa, ambao ni siku yetu adhimu ya tuna jambo letu hapa sisi maalum kwa ajili ya mashabiki, wanachama na wapenzi. Lakini vile vile kumekuwa na maneno ya hapa na pale kuhusiana na kupatikana kwa jezi brand chapa GSM kwenye klabu ya Yanga rasmi kuanzia Jumatatu insha Allah biidhnillah, jezi zitaanza kupatikana na hilo liko kwenye process, na kama liko jingine, ninyi waandishi wa habari mnao mdomo mzuri wa kusema, ikiwa sisi ni watendaji wa kufata kile ambacho nyinyi mnataka kiseme. Lakini tushukuru kwa mchezo mzuri, na leo tumefanikisha pointi tatu zisizokuwa na makando kando, na watu wametoka wamefurahi, ingawaje binadamu walitamani leo tushinde goli 6, lakini tumepata 3. Mwanzo mzuri, sio vibaya sana. Tuangalie mechi zijazo insha Allah. Wape salamu.
NUGAZ, watu wanasema kwamba wenyewe wanapiga pira biriani, pira kacholi, pira kila kitu. Nyinyi hili pira mlilopiga leo linaitwa pira nini?
Kwanza kila mmoja ana style yake, na kwa namna ambavyo wao wanasema kila mmoja atajinasibu kwa vile anavyojisikia mjini, lakini sisi tutakutana dakika 90 tarehe 18, utakula pira shock shock ya. Watu watakula hapa tamu tu, simple. Unajua lazima tuangalie mchezo unapokuwa na timu inapokuwa inafanya inacheza, unagundua kwamba kuna mapungufu madogo madogo mwalimu ambaye anafanyia kazi. Kama leo ka respond faster, second half imezaa matunda. Naamini mchezo ujao watapata salamu. Yeah, kwani shida nini?
Tarehe 18.
Yes. Kwani 18 shida nini? Waambie kwamba tarehe 18 kwani shida nini?